Miaka 15 umehangaikaje? Ehe, tuelezee.
Nimeenda tu makanisa mbalimbali, nimeenda kuna kanisa moja lipo Kibamba na lingine lipo Kimara, lakini kote nimeenda nimeombewa, sijafanikiwa.
Kote umeenda makanisa mbalimbali umeombewa, bado ulikuwa hujafanikiwa. Ehe.
Nikaenda msikitini nimeombewa na mashehe, lakini sijafanikiwa chochote.
Ameenda msikitini ameombewa na mashehe, lakini bado alikuwa hajafanikiwa. Ehe.
Lakini ilikuwa siku ya Jumapili jioni. Nimetoka kwenye mihangaiko yangu. Niliporudi kichwa kikawa kinaniuma sana. Nikatoka nje. Maana mimi naishi na watoto wangu wawili wale pale. Nikatoka tu sikumwaga mtoto wote. Nikaja hapa kanisani. Nilipofika sikukuta mtu. Nikatoka. Nilitokea mlango hapo. Nikaenda tu nyumba ya jirani hapo nyuma. Nikagonga.
Tuseme ulipokuja ulikuwa unatafuta nini? Kichwa kinakuuma, ukaja hapa ukukuta mtu. Ulikuwa unataka nini?
Nilikuwa namtafuta mchungaji.
Ulikuwa unamtafuta mchungaji. Mchungaji nani?
Nilikuwa hata simjui jina lake.
Ehe. Alikuwa anamtafuta mchungaji hata jina lake hamjui. Ehe.
Nikafika hapo kwenye hiyo nyumba, mama akanielekeza. Akaniambia kwa mchungaji sio hapa. Akanielekeza nyumbani kwa mchungaji, nikaenda. Nilipofika kwa mchungaji
Ikawaje sasa ulipofika kwa mchungaji ikawaje? Tupishe story. Ehe.
Nikaongea na mchungaji.
Mchungaji akakwambiaje?
Akaniambia kwamba nguvu za giza na nimefunga ndoa na mapepo. Akanipa vijana wawili, Ima na Justine.
Ambao wako wapi? Wasimame.
Yule pale.
Ehe, yule pale. Ehe.
Na huyu hapa.
Na huyu hapo. Ehe.
Nikaja nao hapa kanisani.
Ehe.
Kwa kweli kazi ilikuwa ngumu.
Wewe ulijuaje kazi kama ilikuwa ngumu?
Kwa sababu nilipotoka hapo nilichubuka chubuka hata sijajua nimechubutaje.
Ehe. Sasa tuelezee umepata umekuwaje sasa, unatushuhudia nini?
Mimi namshukuru Mungu sasa hivi.
Unamshukuru Mungu sasa hivi, ehe.
Kama hivi unaniona leo nimekuja.
Ehe.
Tu sawa, lakini niko nikifika tu hapa.
Ehe.
Nachanganyikiwa.
Ulikuwa ukifika hapo unachanganyikiwa. Kulikuwa kuna nini? Unaona nini ukifika?
Yaani kichaa sio kichaa, wazimu sio wazimu, yaani hata sielewi nilikuwa naonaje.
Ehe. Ulikuwa ukifika hapa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mungu anavyofanya, anasema akifika hapa anajisikia kuwa kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yani unatamani kukimbia, si ndio?
Natamani kukimbia. Jumapili nikatoka nje, Justine ndo akanifuata.
Jumapili ukatoka nje, au Justine akakufuata?
Justine akanifuata, akanipitisha huko, akaniambia tuingie huko kanisani, nikamwambia hapana. Siingii.
Kanisani ulikuwa unaona nini?
Yaani nikija hapa, Mungu ndo anajua.
Mungu ndiye anajua. Kuna nini yani?
Nawaambiaje? Yaani naona kama uzauza, hata sielewi. Na yaani nasikia tu kulia, nasikia tu nilale. Kichwa kinaniuma, yaani hata mtu hivi akiniongelesha.
Tuseme sasa hivi.
Sielewi. Sasa hivi. Namshukuru Mungu.
Mungu vizuri.
Kama hivi leo unaniona.
Wow. Amen. Huyu ni Bwana. Amen. Tuseme uko tayari kumpokea Yesu sasa?
Niko tayari.
Kuokoka kabisa. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Mungu wetu yupo kazini. Amen. Yesu anasema msipoamini mtaamini kwa ishara. Haleluya. Na bado Mungu anatenda kazi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda. Kwa majina anaitwa Mwalimu Yeremia Kalinga. Napenda, nina ushuhuda ni mrefu sana kiukweli, lakini Ngoja nishuhudie kwa ufupi.
Wewe tushuhudie kwa ufupi. Maana mrefu tuna ibada.
Mimi nilipatwa matatizo makubwa sana. Niliuaga kichaa 2015.
2015.
2015 ndio.
Uliumwa kichaa.
Kichaa ndio.
Yaani ukawa kichaa kabisa.
Kabisa kabisa.
Unaokota makopo.
Makopo sijaokota. Ila
Sasa.
Ulijuaje maana wewe ulikuwa ni kichaa?
Hapana, yaani akili yangu haikuwa sawa.
Haikuwa sawa. Haikuwa sawa kivipi? Maana ulishasema ulishakuwa kichaa.
Nilikuwa sipo sawa, yaani akili yangu haikuwa sawa kwa kifupi.
Ukawa kichaa.
Nikawa kichaa.
Ulithibitishaje kwamba ni kichaa? Ulienda hospitalini?
Nilipelekwa hospitalini wakathibitisha. Na familia yangu ikazunguka sana kwa waganga. Wakajaribu kutumia gharama nyingi sana. Na mimi nilikuwa namsomesha mdogo wangu wa mwisho. Kwa hiyo dakika za mwisho baada ya kuonekana tatizo langu limekuwa kubwa, ndugu zangu walihangaika sana kwa waganga, wakatumia gharama nyingi. Nikamwambia niacheni mimi nife. Kwa waganga nikamwambia siendi tena, ngoja nisimame na Mungu. Lakini nilijaribu kwenda kwenye makanisa ya kiroho, baadhi ya makanisa sikuweza kufanikiwa.
Amen.
Nilipofika mahali hapo tangia 2017.
Tangia 2017.
2017.
2017.
Kiukweli mkono wa Mungu nimeuona mahali hapa. Na familia yangu mpaka sasa huwa wanashindwa kuelewa kwa sababu waganga walihangaika na sikuweza kupokea uponyaji. Lakini tangia nimefika mahali hapa, Mungu amenitetea mpaka hapa nilipo, nipo salama.
Yes. Yes.
Na familia yangu inajua. Na juzi dadangu alikuwa anaumwa, amenipigia simu, nimemwombea, amepona kabisa. Kwa hiyo kupitia mimi nina imani familia yangu itaokoka.
Yule aliyokuwa kichaa anaombea watu wanapona na ni mzima. Haleluya. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana. Ninawashauri watu wanaoniona, wanaonisikia waje Bethel International Church chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Joshua.
Tumikishwa. Umekuja kwa Yesu kwa nafasi ya upendeleo. Yesu ametenda kitu kwa ajili ya maisha yako. Sasa Yesu anasema nenda ukashuhudie. Yesu alipomponya yule kichaa, haleluya, alimwambia nendeni kwenu ukajionyeshe kwa Mafarisayo. Haleluya. Akamhubiri, akarudi. Miaka yote aliyokaa na mapepo wamemtesa kule makaburini akiwa anajikatakata, alipofunguka alikuwa mhubiri Injili. Haleluya. Alishuhudia matendo makuu ya Mungu. Ninyi mnakataa kushuhudia kwa sababu bado mnapenda dunia. Mungu anasema wataniona kwa njia ya YouTube, wataniona kwenye Facebook. Wewe bado hujaokoka, unaenda kuzimu. Lakini aliokoka anawaambia ulimwengu matendo ya Mungu anayofanya kazi. Haleluya. Karibu kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nestori Emmanuel. Nina miezi 5 tangu nimeokoka katika kanisa la Betheli.
Ana miezi 5.
Namshukuru Mungu, nilikuwa sina kazi toka nimeokoka. Na hizi ushuhuda niliotoa nyuma huko, nilikuwa nafanya kazi Katamai Musoma, mambo ya madini. Lakini sasa baada ya mkataba kuisha nikakaa miaka 2 bila kazi. Lakini toka nimeokoka mahali hapa, Mungu hapa ni wa ajabu. Mungu wangu sasa hivi anaenda hivi.
Mungu akubariki. Amen.
Asante. Namshukuru pia na kaka yangu Ima kuendelea kunijenga kiroho. Mungu ambariki sana Ima.
Amen. Haleluya. Haya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina naitwa Agnes Tadeo Mwita. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Amenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nampa Yesu utukufu.
Toka mahubiri alivyokuwa anafundisha mwalimu Ana na mchungaji hapa yalikuwa ananilenga moja kwa moja. Na mara mwisho alifundisha kwamba wanawake wajiamini sana kwa sababu Mungu ameweka vitu ndani yao kuzidi hata wanaume. Kama unauza mandazi, uza kwa uaminifu. Ninapenda hata kuketi mahali hapa kwenye madhabahu hii ili nishuke, ili Mungu aliye juu aendelee kuonekana katika maisha yangu.
Amen.
Na hata alipofundisha kwamba wanawake wanajiamini, unaweza ukaniona ni mtu wa kawaida, lakini toka amefundisha hilo somo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatembea kifua mbele na ninamuona Mungu.
Yesu atende. Tuna neema ya kiinjilisti. Amen. Usubiria kwanza, tubiria. Nahitaji watu hapa. Kuna watu hapa. Angalia sasa hivi uso unaonekana. Mnamkumbuka huyu? Alikuwa anapiga ngumi juzi. Sasa hivi angalia uso umerudi wa kichaga. Unaitwa nani? Oliver. Wow. Neema ya Yesu. Karibu.
Watoto wawili, huyu na yule, watu wanangu. Yule alikuwa mara nyingi akilala huwa anapata shida kidogo, kwa sababu mwili unakuwa mlegevu sana. Kule nyuma kulikuwa na mambo fulani fulani ambayo apostle alimsaidia. Lakini sasa huu ulegevu ambao ulitokea tena kwangu ilikuwa shida kidogo. Sasa bahati nzuri, angalia hizi habari mbili ambazo na sababu hapo kirefu. Juzi mama akaniambia, mamangu mzazi akaniambia niletee mafuta kwa apostle. Baada ya ibada nyinyi mliondoka, nikamwambia apostle nipe mafuta. Mama akaniambia na mama hajawahi kusema hata siku moja namna hii. Yeye bado Katoliki. Nikachukua mafuta nikapeleka. Sasa tulipomaliza kupiga maombi, mama akaniambia bwana, nikamwambia eneo si zuri kwa sababu hata jirani zetu hapo wanasema kwa kuna mtu anatembea usiku, wakimchungulia mwizi hamuoni. Nikamwambia labda mwizi lakini hawamuoni. Unaona? Kwa hiyo sehemu hii. Sasa mama akaniambia mwanangu, ni kweli leo umekuja wachawi wengi sana. Sasa mimi nikasema tu mama kweli mtu wa sala sana. Nikasema tu mama nini mmoja wapo, kwa sababu mbona mimi sioni? Lakini hapana, yeye ni mtu wa sala sana. Tukapaka ile mafuta. Asubuhi kijana akaniambia nimelala usingizi mzuri sana. Na mimi mwenyewe pia. Unajua nilala kama panya na namna hii safi kabisa. Kwa hiyo mahali hapa ni pazuri, tuzidi kumtukuza Mungu na kumwomba sana tusaidie. Barikiweni na upendo wapendo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Roy Japhet Filipo, natokea mkoa wa Dodoma. Napenda kumshukuru Mungu kwa miujiza niliyopokea katika kanisa hili. Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo ndani ya miaka kama mwaka mmoja hivi na nusu. Nimekaa makanisa mengi mpaka nikaenda makanisa ambayo mengine yani hata siyajui kwa waganga, lakini sikufanikiwa chochote. Lakini nilikutana na dadangu mmoja anaitwa Dada Trovena, akaniambia tuende kanisani kwetu. Nikaja hapa siku ya kwanza, siku ya pili ilikuwa siku ya maombezi. Kila kanisa nilikuwa nikienda hadi nalipuka mapepo, lakini haitokei kumfuata mchungaji. Lakini siku nashukuru Mungu nilikuja hapa nakutana na baba yangu Joshua akaniombea, haikuwahi kutokea. Alikuwa amekaa kule akaniita, nikaongea naye, hata sijamaliza kuongea naye akanyanyuka akaanza kuniombea kwa maajabu yaliyotokea. Nikawa namfuata mchungaji kwa magoti pale nilipokaa mpaka alipokuwa amesimama mtumishi. Kiukweli namshukuru Mungu, sasa hivi naendelea vizuri, yaani sina la kusema, bali namshukuru Mungu.
Unapendeza sasa. Haleluya. Ameteswa na mapepo muda mwingi. Haleluya. Na akiteseka amehangaika, lakini amekuja hapa amekutana na Yesu na Yesu amefanya nini? Amemponya. Mpe Yesu utukufu kwa ajili ya kutenda kazi. Amen. Haleluya. Hatutoi sifa bali tunampa yeye aliyetupa mamlaka kutenda kazi. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Oliver Swai, nimetokea Kilimanjaro.
Oliver Swai, karibu sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa na kichwa na tumbo
Muda gani?
zaidi ya miaka 4.
Miaka 4 anasumbuliwa na kichwa na tumbo.
Nikiwa nikiumwa kichwa nikienda hospitali na naambiwa ni malaria, nikipewa dawa nikitumia zikiisha kinaanza tena hivyo hivyo. Yaani kanisani nilikuwa sitaki kwenda, navaa nguo nikifika njiani narudi, mama anaanza kuniambia amka enda kanisani, siendi. Lakini huyu dada hapa,
Huyu dada hapa. Sikiliza. Biblia inasema amesumbuliwa na mapepo. Kuna mwingine yuko hospitalini namna hiyo. Kuna mwingine ana mtoto wake anajua anaumwa ugonjwa wa kawaida. Kumbe ni adui ametumwa kwenye maisha yake. Haleluya. Msaada upo kwa Yesu.
Akaja nyumbani akamwambia mama,
Akaja nyumbani akamwambia mamako, Angalia huku sasa.
ndio twende.
Ni mchanga gani muoga? Aya, angalia huku. Twende.
Nikakubali, mama akaniambia niende. Nilivyokuja ilikuwa siku ya Jumatano.
Ikawaje?
Pole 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 pole. Haleluya. Tuko kazini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuniponya. Pili, napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa.
Kwa kukuponya ulikuwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo.
Alikuwa na demon, mapepo.
Pia kanisa mengine, lakini sikuwahi hata siku moja kunena kwa lugha.
Hallelujah.
Lakini tangia nimeanza kusali mahali hapa, nimeanza kunena kwa lugha sasa.
Amen. Pigie Yesu makofi. Baada ya kusali umepokea neema ya Roho Mtakatifu. Amen.
Pia napenda kumshukuru Mungu, anazidi kunitetea na kunitia nguvu. Nilikuwa nimeomba mara kwanza nikiwa nipo nyumbani nikisema namuomba Mungu naomba nisaidie ninene kwa lugha, nashindwa. Lakini nikifika mahali hapa ninanena kwa lugha. Nikiwa nyumbani sineni kwa lugha. Ila Jumapili iliyopita nadhani waliokuwepo waliniona. Sihitaji kuelezea, nadhani waliokuwepo waliona. Niliweza kutoa mizigo ambayo ilikuwa inanifunga, na sasa hata nikiwa nyumbani nikiingia kwenye maombi siombi kwa akili zangu. Ni Roho Mtakatifu ananisaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo.
Haleluya. Ameuona mkono wa Mungu kiwango cha kufurika Roho Mtakatifu. Na Mungu akuongeze kwa ajili ya utukufu wako. Amen.